Barabara ya kutoka Kongwa Kiteto Simanjiro, tumeona mnajenga kilomita 70 hapa, tunashukuru sana, lakini tunataka tusikie kauli vizuri hii, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa eti kitoka Arusha ikifika Losinyai sijui inarudi tena Arusha. Tunataka barabara hii hizi kilomita 70 zianze kujengwa ili tujue kwamba hii barabara ambayo ni nzuri sana ianze kujengwa. Lakini Mheshimiwa Waziri, uliniahidi taa 50 za barabara hizo, tunataka tupate majawabu leo. Tunataka ule mji wetu wa Kibaya upendeze.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.
Mheshimiwa Lekaita Kisau atafuatiwa na Mheshimiwa Benaya Kapinga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi na kwa sababu ya muda, Mheshimiwa Waziri na timu yenu wote hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nazungumzia barabara mbili leo. Barabara ya Handeni Kibirashi Kijungu Kibaya Njoro Chemba mpaka Singida, na barabara hii ina sifa nyingi sana. Kwanza ni barabara ilikuwa kwenye mradi wa EPC plus F na tumesaini mikataba tangu miaka miwili iliyopita. Lakini nakushukuru Mheshimiwa Waziri kwa sababu bajeti yenu hapa ukurasa wa 19 mmesema hizi barabara zote za EPC mpango wa kujenga huko pale pale na mmeshabadilisha mikataba. Na ushauri wa kisheria tu ni kwamba tunaposaini mikataba ni lazima barabara hizi zijengwe. Barabara hii ni muhimu kwa sababu kwanza Dr. Samia ametoa agizo hapa wakati wa ziara ya Tanga, na kwenye bajeti yenu hapa mmesema tayari TANROADS na TPA wameanza majadiliano kuhusu namna bora ya utekelezaji wa agizo hili la Rais. Sasa Mheshimiwa Waziri, agizo la Rais lazima liwe na time frame. Kwa hiyo tulitegemea baadaye wakati unakuja kwenye mjadala utuambie sasa hao TPA na TANROADS wanafanya majadiliano kwa muda gani? Kwa sababu wananchi wanataka kusikia barabara hii ni muhimu sana. Mradi wa bomba la mafuta inapita kwenye barabara hii, lakini bandari ya Tanga imejengwa, magari zaidi ya 533,995 zinapita kwenye barabara hii kwa mwaka. Lakini barabara hii itawapunguzia watu wa Tanga kuja Dodoma kwa zaidi ya kilomita 110. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana. Lakini barabara hii ni ya wakulima, ya wafugaji na wananchi wa vijijini. Ni barabara inaunganisha mikoa minne: Tanga, Dodoma, Manyara na Singida. Barabara hii itapatia Manyara ambayo iko kwenye mikoa ambayo ina kiwango kidogo cha lami zaidi ya kilomita 200 hivi. Kwa hiyo ni barabara muhimu sana sana. Kwa hiyo rafiki yangu Ulega, ukija utuambie haya majadiliano yanachukua muda gani. Lakini tunashukuru pia kwa sababu kwenye ukurasa wa 119 mmesema mtajenga kilomita 50 kutoka Kibaya kwenda Kisima. Na kwa kweli hii itatusaidia sana. Lakini ushauri wetu tu wa kisheria, kama majadiliano yanaendelea kati ya TPA na TANROADS kuhusu barabara na agizo la Rais ya kujengwa hii barabara yote mpaka Singida, basi mfanye haraka ili tu negotiate hizi 50 sisi tuzihamishe kutoka Kibaya zije Kongwa. Yaani mwanze kujenga barabara hii sasa ya Kongwa kutoka Kibaya kilomita 50. Mheshimiwa Spika mstaafu naye atapata 10 pale. Unajua mpende jirani yako kama unavyojipenda na wewe. Lakini hii tutahamisha tu kama barabara hii mtasaini na mtakomiti kwamba ile barabara itajengwa. Na ushauri mwingine, kwa kuwa hii barabara ni ndefu sana, kwenye negotiation hakikisheni inajengwa kilomita 100 na ikiwezekana wawepo wakandarasi wengi zaidi, kwa sababu mradi wa kwanza sijui kutoka Tanga mpaka ifike Singida itachukua muda mrefu sana. Huo ni ushauri mwingine wa kisheria. Lakini Mheshimiwa Waziri, barabara ya kutoka Kongwa Kiteto Simanjiro tumeona mnajenga kilomita 70 hapa, tunashukuru sana. Lakini tunataka tusikie kauli vizuri hii, kwa sababu tulikuwa tunaambiwa eti kitoka Arusha ikifika Losinyai sijui inarudi tena Arusha. Tunataka barabara hii hizi kilomita 70 zianze kujengwa ili tujue kwamba hii barabara ambayo ni nzuri sana ianze kujengwa. Ina sifa magari 583,000 kwa mwaka, 270 zinapita kwenye barabara hii, na ni barabara ambayo inaunganisha mikoa mitatu, ni barabara muhimu sana. Na kwa sababu zilikuwa kwenye mkataba wa EPC plus F na mmesema hapa mmeshauisha mikataba na kwamba barabara hizi zitajengwa, hizi barabara zitanufaisha sana wananchi wa Kiteto sana. Na unajua Kiteto ni bread basket. Hii barabara itasaidia sana kufungua uchumi wa Manyara na wananchi wa Kiteto. Lakini Mheshimiwa Waziri, uliniahidi taa 50 za barabara.
Hizo tunataka tupate majawabu leo. Tunataka ule mji wetu wa Kibaya upendeze. Lakini mheshimiwa, tunashukuru kwenye ukurasa wa 263 tumeona umetutengea milioni 300 kwa ajili ya barabara ya Kibaya Chemchem.
Asante Mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Edward.
La mwisho kabisa, tuna barabara mbili tunataka tupandishe ziende TANROADS, barabara ya Dosidosi Dongo kilomita 56 na barabara ya Kiperesa kilomita 45. Hiyo tu. Asante sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
OLDONYO Media, habari karibu nawe.